Sheikh Shafi, kuna hili hivi karibuni tulimsikia msanii wa hip hop Chidi Benz. Chidi Benz alisema kwamba mziki wa kidunia umejaa ushetani. Mziki wa kidunia umejaa ushetani. Tukaona isiwe kesi, tukutafute Sheikh uweze kutufafanulia kidogo, umejaa ushetani kivipi na wewe unauangalia vipi mziki wa kidunia? Je, Chidi Benz kwa sasa ameona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye mziki wa kidunia si ya Mwenyezi Mungu kama ambavyo tunapata mafundisho kwenu nyinyi. Karibu.
Unajua, ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ucheze, na kitanda ambacho usicholalia huwezi kujua kunguni wake. Uhondo wa ngoma Chidi Benz alishawahi kuingia akacheza katika mziki, na kitanda cha mziki kashawahi kukilalia. Kwa hiyo anayoyasema yeye anatuthibitishia kwa sababu alikuwepo katika mambo hayo, kuliko sisi kuyasema mambo ya kule ambayo hatuyajui kwa sababu hatukuwepo. Kwa hiyo akizungumzia ushetani, huyu anajua zaidi kuliko sisi, kwa sababu yeye alikuwepo katika jambo hilo, kama mzee Yusufu alivyotoka akawa anazungumza ushetani wa kwenye mziki. Na Chidi Benz naye anachotuambia katika mziki kuna ushetani, tunakubaliana asilimia nayo 100%, kwa sababu yeye ndo aliingia katika ngoma na akaicheza na anajua mule ushetani ulivyo. Lakini kidini mziki ni haramu.
Kidini.
Mziki ni haramu, na haramu yoyote mara nyingi inakuwa na shetani ndani yake. Na
Kidini mziki gani? Kwa sababu hata dini kuna mziki.
mziki huu unaoimbwa kwa sababu ya masuala ya dunia, ambao unaimbwa haueleweki kinaimbwa nini. Achana na mashairi.
Okay.
Mashairi sio haramu.
Mashairi sio haramu.
Yani kukaa kuimba mashairi ya kumtukuza Mungu sio haramu. Hata Mtume alikuwa na mtu mmoja anamwimbia sana mashairi. Kwa hiyo mashairi sio haramu. Umekaa na mke wako unamwimbia mashairi sio haramu. Ikiwa unamwimbia mashairi sio haramu, ikiwa hakuna ile midundo midundo, hakuna ile miala miala ile, hakuna sio ile minanda minanda ile.
Umekaa na mke wako?
Ukitia ile sasa unakuwa umebadilisha maana. Kwa maana sasa unabadilisha, unaingia katika vitu vya laghwa ambavyo vinampeleka mtu katika ushetani. Lakini umekaa na mkeo unamwimbia tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati, kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue. Haina uhalali haramu wote.
Sheikh Shafi, unapenda kuimba eh?
Najua sana.
Naona umetushushia mistari hapo.
Najua sana kuimba. Kutengeneza hizi nyimbo wanazoimba wasanii. Kama na mimi naamua ndio kuwa so mtu wa dini niamue niimbe, hawachomoki hata mmoja.
Hawachomoki.
Hakuna Alikiba wala Diamond wala Harmonize. Haki ya Mungu, sinaona mistari nimekupa. Tulia makini, upendwe na mimi, tupendane kwa dhati kama spana na nati, kupendwa ni raha, acha mzaa, nipende nijue, usinizuzue, sijatoka.
Unahisi ungekuwa unaimba nyimbo za kidunia ungechukua nafasi ya nani?
Sana. Mimi kama nilikuwa nasikiliza, niliwahi kusikilizaga mashairi haya, nikawa siwaelewi mimi hawa wanaimba nini.
Oh, uelewe.
Yaani kuna siku ile acha na ile muziki, nilichukua tu yale mashairi yale, kanajuza haya, hebu ngoja niangalie mashairi wanachoimba. Namkuta mtu kama Diamond, nyumba shetani, mwandazimu kaingiaje? Ndo nini sasa? Mgambo anaruka na kukanyagana, ndo nini sasa? Kidogo nilikuja kumuona Harmonize, kuna kipande kidogo cha mashairi alikipatia. Alimba kama baba na mama ni nguzo ya dunia, wapende wote.
Wapende wote. Kama baba na mama.
Sio na mama ni nguzo ya dunia, pende wote.
Wapende.
Sio wa kike anachekacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Una ile maneno
Oh, kwa maana hiyo sasa alikuwa anamaanisha kwamba kama tunataka kuwapenda wazazi, tuwapende wote, baba na mama.
wote. Mama, sema kama baba na mama mnakubali ni nguzo ya dunia, wapende wote. Sio wa kike anachekacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Sijui umenielewa. Wawaswaina al-insanu biwalidayhi ihsan. Mungu anasema tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema, asichague, wote wawili awafanyie wema. Kwa hiyo unakuta kwamba ile ni laghai wanayoimba wao. Unakuta mtu anaimba akajichola chola humu, anaimba mwanamke kavaa kimini mpaka humu, anaimba kwenye mabaa yale watu wanakumbatiana, wanawake na wanaume, wanalewa, wanafanyaje. Bado unaingia mziki ule katika ushetani. Lakini Chidi Benz nilivyomsikiliza mimi, alienda ndani zaidi ya kukusudia hapa. Alikusudia kuna wasanii anasema wanalawitiwa Kwa sababu ya mziki ili waweze kutoka au wapate pesa. Sasa ule ndio ushetani. Inawezekana katika umaarufu wanaopata labda ndo wanaambiwa wafanyiwe vile vitendo ili wakae sawa. Lakini mimi siamini, naamini kwa sababu msemaji aliyesema alikuwa huko huko naye katika ngoma aliingia akacheza.
Aliingia akacheza.
Anajua ule uhondo wa ngoma.
Wanaona utamu.
Kwa hiyo inawezekana yale Chidi Benz anayotuambia yana uhakika wa 100% kwa sababu na yeye katokea huko. Lakini mziki sasa ukiangalia unawaingiza watu katika laghawi, ushetani, kumwasi Mungu. Leo imefika mahala ukiupambanisha mahala ambapo panapigwa mziki na mahala ambapo panatolewa mawaidha, watu wote watakimbilia kwenye nini? Mziki. Shetani wote anawavuta kwenye nini? Mziki. Kwenye mawaidha wanabaki watu wachache. Leo tazama, leo watu unawaambia tu jambo fulani ili haramu msilifanye, lakini jambo lile la haramu ndo watu wanalikimbilia kuliko lile jambo la halali. Kwa hiyo mashairi sio haramu Bwana Max, isipokuwa kuanza kuingiza vile vitu ambavyo havitakiwi katika dini. Hata si kwenye Uislamu sasa hivi nazo tushatoka toka kwenye dini. Sasa hivi kuna mziki huo ukipigwa hilo dufu ukai, yani tarumbeta lenyewe halina maana kwenye hilo dufu.
Haina maana.
Hayo madufu ya sasa hivi yanayopigwa, tarumbeta halina maana. Yaani tarumbeta unaweza kusema halali kuliko hilo dufu linavyopigwa. Maana linapigwa dufu hilo vibaya vibaya, sijapata kuona. Unakuta mtu anapiga dufu anavocheza lile dufu, mtu kashakula bangi zake, yule mtu anayepiga dufu ana kiduku juu kanyoa, ule mdufu inavoshikiliwa unavopigwa, umo ndani kuna kuwa somba somba wanawake na wanaume. Hizo kasida zenyewe sasa, ningejua nisingedai, talaka ina mambo, ndo nini sasa?
Na tupo kwenye dini.
Na tupo kwenye dini hapo, wanasema hii ni dini. Hapana, hatuwezi kwenda katika dini kwa staili hiyo ya kupiga midude midude kama ile tunasema tunaingia kwenye dini. Hiyo sio dini, uchezaji ovyo, upigaji ovyo. Dufu linapigwa kistaarabu, watu wanakaa wanasikiliza dufu zinavyopigwa.
Unaona tu vichwa tu vina
Vichwa vina mtu kaenda huku katikisika huku. Lakini sasa hivi dufu watu, mtu mmoja anapanda mpaka katika nyumba ya watu, mwingine humo ndani humo anavocheza jitu nalikuta linakata viuno. Unaweza kusema kweli toto la kiume hili linakatika kweli kweli. Ukisikiza hizo shughuli za Waislamu wanazofanya, unaweza kusema bora hata tarumbeta kuliko hizo wanazozita za Kiislamu. Bwana, ile haramu kwenye Uislamu, hakuna dufu kama lile kwenye Uislamu. Dufu lina utaratibu wake kwa kukaa vizuri, watu wasikilize, maana dufu ni burudani, mnakaa mnasikiliza kasida, mnasikiliza ujumbe. Lakini sasa dufu linavyopigwa leo, hapana, lile sio dufu. Mwanamke anafunga kabisa kanga yake hivi, ningejua nisingeda, ye talaka ina mambo, anakatika mbele za watu. Hasa hilo dufu gani? Hili nalo hili linaingia kwenye ushetani.
na watu wapo inaenda kwenye
Hii sawa sawa na mziki tunaingia kwenye
au wanaibia dini, wana mambo ya kishetani lakini wanaingia kwenye dini.
sasa hao hawajui kabisa wanachokifanya. Na kama dini yenyewe wanaifanya kwa staili ile, sio dini ile.
Oh.
Ndio maana tunasema ule mdufu sio dini, ule ni ushetani tu ule mkiupiga vibaya. Kwa nini? Kwa sababu mnakiuka yale masharti ya upigaji wa dufu na uimbaji. Ukisikiliza lile dufu lenyewe utaona kabisa, hii sio dufu, hii sio dini. Kwa hiyo bwana, ni kweli Chidi Benz anachokisema kwa mziki unaopigwa unaingiza katika ushetani na una ushetani mkubwa. Tazama wale wanamziki wenyewe walivyo, wanajichola chola, mtu ovyo, mibia, mipombe, mibangi. Sasa hiyo kuna nyimbo ndo zimeingia zinaitwa singeli hizo.
Singeli. Hiyo singeli.
Sijawahi kuelewa.
Singeli hujawahi kuielewa.
Kuna siku nimekaa nikasema ngoja nisikilize kidogo hiyo singeli hiyo. Allah, sijapata kuelewa.
Wanaoisifia sasa hivi.
Kuna mmoja aliwahi kusema kama we msela ingia kati unye, kama we msela ingia kati unye. Inaimbwa nini? Sela kweli linatoka huku linakuja katikati linakunya. Mpaka najiulizaga hii kweli hii ipo hii. Sasa ule bwana ni anaposema Chidi Benz hakika ni ushetani.
Na ile singeli watu wanasema kwamba sasa hivi ndio umekuwa ni muziki ambao unahiti sana.
Eti ndo wimbo huu ndo muziki wa taifa ule, nimeona juzi wanasema. Na singeli ndo muziki wa taifa, ndo nembo ya taifa singeli.
Kwa hiyo ambayo tunaiona sisi itakuwa nembo ya taifa.
Yani zamani Maxi, tuzungumze kidunia kidogo, tutoke kidogo kwenye dini. Sisi katika utoto wetu pale Bungoni zamani ilikuwa michezo ni miwili, mdundiko na mchiliko. Mdundiko lile la Wazalamu lile.
Piga sana mdundiko wale Wazalamu, japo ni haramu nalo. Lakini cha pili ulikuwa mchiriku.
Ndio upoje huo?
Mchiriku unaujua?
Na mdundiko upoje?
Mnanda. Mdundiko unapigwa goma kubwa linapigwa lile, siku hizi sijauona ona mdundiko. Unasomba somba watu mtaani wote wanakatika, wanaume na wanawake, ni haramu kabisa. Unaona, lakini kukawa na mnanda. Lakini kipindi kile ndo tupo watoto, ndo unajua utotoni lazima baadhi ya vitu upitie. Lazima upitie utotoni baadhi ya vitu, na sisi ndio ilikuwa michezo yetu ile ya mdundiko. Lakini sisi watoto wa kiume ilikuwa sana mnanda. Unajua mnanda?
Si ujue huo.
Mchiriku unaitwa mchiriku, mnanda. Kuna mmoja alipigwa, nikifikiria dunia mwenzenu najijutia, nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nilizaliwa, lakini sawa, hayo yameshatokea, jambo akipanga Mola hakuna wa kupangua. Angalia hii mistari, umesikia?
Kuna vitu fulani hivyo navipata.
Unaona, bwana mbona anaimba tatizo lake ile, yani tatizo ile midude midude tu, lakini ukisikia nikifikiria dunia nabaki najijutia, nawahi kukufuru Mungu, kwa nini nilizaliwa, lakini sawa, yote yameshatokea, na jambo akipanga Mola hakuna wa kupangua. Umeona maneno haya?
Yanakupa kitu fulani alafu yanakusawazisha.
Yamenyoka, unaona kabisa na kusazalisha. Yaani huyo mtu anakaa analalamika hivi,
Alafu baadaye yanakuja kusawazisha.
nikifikiria dunia, anakwambia akiifikiria dunia anabaki tu analia, anajutia, anafanya yani yale ile misongo iliyomfuata ile, lakini mwisho anakwambia lakini sawa, hayo yote yameshatokea, na jambo akipanga Mola hakuna kama Mungu ndo kanipangia hivi, hakuna wa kupangua.
Kumbe sijajua kidogo.
Nimepita huko, nakosaje kujua bwana. Mtu akikwambia hajapitia utotoni huko, wewe anakudanganya.
Anakudanganya.
Utotoni lazima upitie, hasa miaka yetu sisi ya utotoni ndio ilikuwa michezo yetu hiyo tunacheza mchikichini pale Ilala. Kwa hiyo lazima tu, kuna kitu kingine zaidi ya mnanda na mdundiko, ndio michezo yetu iliyokuwepo. Kabisa bwana Max.
I say. Sawa, neno lako moja, ukikutana na Chidi Benz sasa hivi utamshauri kitu gani, lakini pia utampongeza kitu gani kwa haya ambayo ameyazungumza, na nadhani watu wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti kutokana na kauli zake.
Chidi kwanza mimi nimpongeze kwa kuacha yale madawa. Chidi alikuwa anatumia sana madawa. Unajua Chidi alipokuwa anakaa yeye sio mbali na nilipokuwa nakaa mimi.
Oh, ulikuwa unamjua kabisa.
Chidi namjua. Chidi feti hizi za kota pale Ilala. Mimi nimeishi kwa Mwalimu Abdalla, madrasa tu taalimu Mchikichini pale. Kwa hiyo tukija kituoni michezo yetu ndo lazima tupite pale kwao pale. Pale ndo mahala ambapo Chidi alipokuwa anaishi. Kwa hiyo mimi nimeishi nyuma za zile fleti pale, nyuma yake ndo nimeishi mimi. Kwa hiyo ina maana ile mitaa ndo michezo yangu ile yote ya kufanyaje niliyokuwa nacheza. Lakini kwanza nimpongeze kwa kuacha yale madudu. Lakini cha pili nimwambie kama anaona mziki kuna ushetani, basi amrudie Mola wake, aachane na hivyo vitu tena, atubu kama vile Sumali, arudi katika mstari ulionyoka, ili safari yetu ya kwenda akhera inapofika Mungu akatupokee tukiwa salama.
Awe msanii wa dini.
Aje kwenye dini huku kuimba imba kasida kufanyaje, hata kama hajaimba arudi kwa Mola wake, ukweli tu wa kurudi. Kama kashagundua, hakuna kitu kibaya kugundua kwamba hiki kibaya afu ukakifanya, dhambi zake zinakuwa kubwa sana. Yaani unajua hiki kibaya alafu unaendelea kufanya, maanake unamletea jeuri Mwenyezi Mungu. Kwa mimi namwombea aachane kabisa na habari ya muziki.
Yes, bwana, hayo ni maneno kutoka kwa Sheikh Shafi. Kama ambavyo umemuona, ametoa ushauri wake bwana kwa Chidi Benz. Lakini pia si Chidi Benz tu, wale wote.